Siko hapa kusimulia kile alichokifanya Baltasar Engonga na wanawake 400,
This case in Equatorial Guinea is one of the biggest incidents to shake the world.
lakini nipo hapa kusimulia maisha na urithi wa Francisco Macias Nguema, rais wa kwanza wa Guinea ya Ikweta ama Equatorial Guinea, aliyepinduliwa na mpwa wake na rais wa sasa wa nchi hiyo Teodoro Obiang Nguema, ambaye inasadikika kwamba ana undugu wa karibu na Baltasar Engonga. Guinea ya Ikweta ama Equatorial Guinea, taifa dogo lililo katika Afrika ya Kati, lina eneo tata na historia yenye misukosuko iliyotokana na kuanguka kwa mtu mmoja, Francisco Macias Nguema. Leo tunaimulika safari yake kutoka utoto wa kawaida hadi kuwa mmoja wa madikteta mashuhuri wa Afrika, hadithi ya kushangaza ya tamaa, nguvu pamoja na mwisho wenye huzuni kubwa. Jina langu ni Frank Damas. Francisco Macias Nguema alizaliwa tarehe 1 Januari mnamo mwaka 1924 akifahamika kama Mezim Nguema, na ilikuwa ni katika mji wa Nzagayong, Guinea ya Uhispania, kwa wazazi ambao walikuwa wamefukuzwa na ukoo wao wote kutoka eneo ambalo leo hii ni Woleu-Ntem katika nchi ya Gabon. Equatorial Guinea ilikuwa ni koloni la Uhispania na ndiyo maana iliitwa Guinea ya Uhispania. Nguema alitokea katika ukoo wa Esangui, sehemu ya kabila kubwa la Fang ndani ya Equatorial Guinea, na familia yake iliishi Mongomo ambako ndiko alikokulia. Haya yanawezekana kuwa ni maajabu, kwani Macias Nguema alikuwa mtoto wa mganga wa kienyeji ambaye anadaiwa kuwahi kumuua mdogo wake kama dhabihu ama kafara aliyoitoa kwa miungu. Macias Nguema alinusurika katika vipindi kadhaa baada ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu akiwa mtoto, jambo ambalo lilimwacha na hofu kubwa ya kifo katika maisha yake. Alisoma katika shule ya Kikatoliki hadi ngazi ya msingi na hapo ndipo alipobadili jina lake kutoka Mezim hadi kuwa Francisco Macias Nguema. Ripoti zake za awali za matibabu zinaonyesha pia kwamba Macias Nguema alikuwa na matatizo ya afya ya akili. Kulingana na ripoti ya mwaka 1968, shirika la kijasusi la Ufaransa linasema kwamba Macias Nguema alipata matatizo ya akili na magonjwa ya zinaa ambayo madhara yake kwenye akili yake yalifanywa kuwa mabaya zaidi kutokana na matumizi mabaya ya mara kwa mara ya dawa za kulevya kama vile bangi na iboga, ambacho ni kinywaji chenye athari kali zinazopelekea mnywaji kuwa na mtazamo wa hisia wa kitu ambacho hakipo na mara nyingi kutokana na machafuko yanayokuwepo katika mfumo wa neva. Watu kadhaa wa wakati huo akiwemo balozi wa Ufaransa katika nchi ya Equatorial Guinea walibishana kwamba pengine Macias Nguema alikuwa mwenda wazimu. Nao baadhi ya waangalizi wamesema kwamba Macias Nguema alikuwa ni mtu mwenye ugonjwa wa psychopath, ugonjwa ambao unahusu tatizo la afya ya akili, ambapo mgonjwa miongoni mwa mambo mengine anakuwa na mtindo wa kusema uongo, ujanja ujanja, unyonyaji, kutojali, lakini pia anakuwa na kiburi na ukosefu wa huruma pamoja na majuto. Itoshe tu kusema kwamba Macias Nguema alikuwa na kiwewe cha kisaikolojia cha utotoni. Kwa upande wake, mwandishi wa habari Paul Kenyon amewahi kumwelezea Macias Nguema kama mgonjwa hatari wa kiakili. Macias Nguema alifeli mtihani wa utumishi wa umma mara tatu katika miaka ya 1930. Hatimaye alifanikiwa kuwa karani katika utawala wa kikoloni wa Uhispania, na hii ilikuwa ni baada ya kufaulu mtihani wa jaribio la nne, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya usaidizi na upendeleo fulani aliyoupata kutoka kwa mamlaka ya kikoloni akihudumu kama mkalimani wa mahakama. Katika miaka 1940 alifanya kazi pia kwenye huduma ya misitu katika mji wa Bata, idara ya kazi ya umma ya huko Rio Bonito. Akafanya kazi tena kama katekista huko Bata na katika huduma ya kazi ya umma katika mji huo wa Bata. Akiwa mkalimani wa mahakama, Macias Nguema hatimaye alianza kuchukua hongo ili kuchezea tafsiri zake, lengo likiwa ni kuondolea mashtaka ama kuwashitaki washtakiwa. Wahispania walitafsiri jukumu lake muhimu katika majaribio mengi kama ushahidi wa ushawishi na talanta kwa uongozi, na wakaanza kumpandisha daraja haraka. Macias Nguema akafanywa kuwa mkalimani msaidizi na baadaye meya wa Ngomongo na hatimaye waziri wa kazi za umma na hatimaye akawa naibu wa rais wa baraza la uongozi ndani ya mwaka mmoja, na hii ilikuwa ni katika miaka 1960 baada ya Guinea ya Uhispania kubadilishwa kutoka koloni hadi jimbo la Uhispania. Pia aliwahi kuwa mjumbe wa bunge la wilaya.
Mwishoni mwa miaka 1950, wimbi la uhuru lilipoenea barani Afrika, Macias alijishughulisha na siasa akitetea uhuru wa Guinea ya Ikweta kutoka kwa utawala wa Uhispania. Hotuba zake za shauku ziliwavutia wengi na kumfanya kuwa mtu muhimu katika harakati za uhuru. Katika mkutano wa kujadili uhuru wa siku zijazo wa Guinea ya Ikweta huko Madridi, ghafla aliwahi kuzungumzia chama cha Nazi cha Adolf Hitler, akidai kwamba Adolf Hitler alitaka kuwaokoa Waafrika kutokana na ukoloni, lakini akachanganyikiwa na kujikuta akijaribu kuitawala Ulaya. Wakati fulani pia alijitangaza kuwa ni Hitlerian Marxist, yaani anafuata mawazo na maono ya Hitler pamoja na Karl Marx ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa Scientific Socialism. Kabla ya uchaguzi mkuu wa Guinea ya Uhispania ambayo baadaye iligeuzwa na kuwa Guinea ya Ikweta, uchaguzi uliofanyika mwaka 1968, akiwa na miaka 44, Nguema alisafiri hadi Madridi ambako alienda kutibiwa katika kliniki ya Ruben. Licha ya kujigundua kuwa na shida ya afya ya akili, Macias Nguema aligombea urais wa nchi ambayo punde tu ingekuwa huru, na aligombea dhidi ya waziri mkuu Bonifacio Ondo Edu katika jukwaa la utaifa mkubwa la mwaka 1968. Nguema aliajiri wakili Mhispania kwa ajili ya kuandaa hotuba zake, akimpa ajenda thabiti na akatoa ahadi mbalimbali. Mfano, alikuwa akiwaahidi wapiga kura kwamba endapo angemchagua angewapeleka kwenye nyumba zinazomilikiwa na wazungu kama wangetaka kuishi na kumiliki mahali hapo. Katika kile ambacho kimekuwa uchaguzi huru pekee uliofanyika nchini Guinea ya Ikweta hadi sasa, Nguema alimshinda waziri Ondo Edu katika duru ya pili na akaapishwa kama rais, na hii ilikuwa ni tarehe 12 Oktoba mwaka huo wa 1968. Hapa alichukua jukumu muhimu katika kuandaa njia ya uhuru ambao hatimaye ulifikiwa mnamo siku hiyo ya tarehe 12 Oktoba mwaka huo wa 1968. Baada ya uhuru, Macias Nguema aliteuliwa kuwa rais wa kwanza wa Equatorial Guinea. Akiisha kuchukua mamlaka, Macias Nguema alidumisha sera za wastani na uhusiano mzuri na Uhispania, lakini ndani ya mwaka mmoja tu alianza kushikilia hotuba za uchochezi, hotuba ambazo zilikuwa zikiipinga Ulaya na kudai kwamba kulikuwa na njama za kumpindua. Uhusiano wake na naibu waziri mkuu wa Uhispania wa wakati huo Ruy Carrero Blanco ulizorota kwa haraka sana. Ikumbukwe kwamba katika wakati huu ndo kwanza nchi ilikuwa imepata uhuru na hazina ya benki mbili pekee katika nchi hii mpya, Banco Exterior de España na Banco de Credito, ziliondolewa na hivyo maafisa wake hawakuweza kulipwa tena. Katika wakati huu nchi hiyo haikuwa na benki ya kitaifa au sarafu yake yenyewe, ikimaanisha kwamba peseta ya Uhispania ndo iliyokuwa ikitumika, na kulingana na makubaliano ya mpito na Uhispania, bajeti zozote za kila baada ya miaka 2 ambazo ziliidhinishwa katika eneo hilo kabla ya uhuru zingehitaji kutumiwa, lakini kutokana na mkwaruzano huo kila kitu kiliharibika. Macias Nguema mamlaka yote yakageuka kuwa ni ya kwake, akawa ni alfa na omega, na hakuishia hapo, akaondoa upinzani, maana ungemnyima usingizi na kutotawala kwa uhuru. Mpinzani wake aliyekuwa waziri Bonifacio Ondo Edu ikabidi akimbilie Gabon. Kiu yake ya kudhibiti mamlaka yote peke yake ilimfanya mnyamazishe kila aliyethubutu kumpinga. Kadri utawala wake ulivyozidi kuwa kandamizi, Macias Nguema alionyesha tabia isiyo ya kawaida. Inasemekana kwamba alikuwa akikata umeme wa jiji la Malabo nyakati za usiku wa manane. Lengo lilikuwa ni apate tu wasaa mzuri wa kuvuta bangi. Mara nyingi alikuwa akivuta sigara kijijini kwake huku mji ukiwa gizani, akirudi tu umeme unarejea majira ya alfajiri, jambo ambalo lilikuwa likiwaacha wananchi katika mkanganyiko na hofu kubwa. Mazingira ya kisiasa chini ya Macias yaligeuka kuwa na alama ya ukandamizaji. Viongozi wa upinzani waliwindwa, walifungwa na mara nyingi waliuawa. Mfano, mnamo Machi mwaka wa 1969, Macias Nguema alimkamata waziri wake wa mambo ya nje na mpinzani wake wa kisiasa Atanasio Ndongo Mionne kwa mashtaka ya uhaini na akamuua. Lakini pia siku ya mkesha wa Krismasi mwaka huo huo wa 1969, Macias Nguema alitoa amri na watu 186 wanaodaiwa kuwa wapinzani wakanyongwa ndani ya uwanja wa kitaifa wa soka huko Malabo, huku vikuza sauti kwenye uwanja huo vikicheza wimbo wa Mary Hopkin unaoitwa Hizo Zilikuwa Siku. Kati ya watu hao 186, 150 walipigwa risasi au kunyongwa, huku wengine 36 waliosalia wakiamriwa kuchimba mitaro ambamo baadaye walizikwa hadi shingoni mwao na kuliwa wakiwa hai na mchwa wekundu katika siku chache zilizofuata. Mnamo mwaka 1971, Nguema alianza kulazimisha watu wote kupata mafunzo ya kijeshi ya kila siku na walikuwa wakitumia bunduki za mbao. Tarehe 7 Mei mwaka huo wa 1971, Macias Nguema akatoa amri 415 ambazo zilifuatia sehemu ya katiba ya mwaka 1968 na ilimpa mamlaka yote ya moja kwa moja ya serikali na taasisi, ikiwa ni pamoja na mamlaka ambayo hapo awali yalikuwa na matawi ya kutunga sheria na mahakama pamoja na baraza la mawaziri. Miezi mitano baadaye mwaka huo huo 1971, ikiwa ni tarehe 18 Oktoba, sheria ya kwanza ilitoa adhabu ya kifo kuwa ni adhabu kwa mtu yeyote ambaye angemtishia rais ama kuitishia serikali. Kumtukana au kumkosea rais au baraza lake la mawaziri kuliadhibiwa kwa miaka 30 jela. Mnamo tarehe 14 Julai mwaka 1972, amri ya rais iliunganisha vyama vyote vya kisiasa vilivyokuwepo na kuwa chama cha kitaifa cha umoja na baadaye chama cha umoja wa wafanyakazi wa kitaifa na Macias Nguema kama rais wa maisha wa taifa pamoja na chama. Kwa kuhofia kwamba Wahispania wangempindua, Macias Nguema alitoa vyeo na zawadi nyinginezo nyingi kwa yeyote ambaye angefanikiwa kufichua majasusi wa Kihispania. Jambo hili lilisababisha hali ya hofu na mashaka, kwani kumiliki kitabu kisicho sahihi au kuzungumza na mtu aliyetiliwa mashaka kungeweza kusababisha adhabu, kifungo au hata kifo. Macias Nguema alianza kujipa vyeo mbalimbali. Mfano, alijiita muujiza wa kipekee na akajiita bwana mkuu wa elimu, sayansi na utamaduni. Kisiwa cha Fernando Po kilichokuwa na jina la Kiafrika, yeye akakiita kisiwa cha Masi Nguema Biyogo. Hata hivyo, baada ya kupinduliwa mnamo mwaka 1979, jina lake lilibadilishwa tena na kuwa Bioko. Mji mkuu Santa Isabel jina lake lilibadilishwa na kuwa Malabo. Na kama unadhani kanisa lilikuwa salama, basi unakosea. Katika kanisa Katoliki nchini Guinea ya Ikweta, mapadri waliamliwa kumshukuru rais kabla ya misa na picha zake ziliwekwa makanisani. Macias Nguema hakulala tena katika ikulu ya rais kuanzia mwaka 1974 na alitembelea mji mkuu mara chache zaidi. Badala yake alianza kujificha katika jumba lake lenye ngome katika kijiji cha kwao cha Mongomo, mahali ambapo palikuwa na chumba cha kulala cha kibinafsi pamoja na gereza, na alilindwa na kambi ya kijeshi. Gereza la kibinafsi la jumba hilo kwa kawaida lilikuwa na wafungwa wapatao 300 na mara kwa mara rais aliwaua baadhi yao. Alitangaza elimu ya kibinafsi kwao ya uasi na kaipiga marufuku kabisa kwa amri ya sita mnamo tarehe 18 Machi mwaka 1975. Ngoma ikivuma sana mwisho hupasuka, na siku zote hakuna marefu yasiyo na ncha. Kadri miaka ilivyosonga, kutoridhika kulizuka miongoni mwa watu pamoja na wanajeshi wa Equatorial Guinea. Kufikia mwaka 1970.